سيدنا وحبيبنا Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza naomba niliweke sawa hili la Mheshimiwa Shekhe wa mkoa kunikaribisha mimi ni majazi tu. Hii bwana, nimepewa agizo. Sallu ala Rasulillah. Kiprotoko yeye ni wa kuniagiza mimi nitende. Sasa lisichukulike vibaya, na yeye kachukua utaratibu huo kama alivyokuwa anatufanyia shekhe wetu. Yeye yupo anatuambia, Sudi, simama uzungumze. Siku moja aliniuliza, kwa nini unazungumza mbele yangu? Nikamwambia shekhe, kwa sababu ninajifundisha. Akasema, umepatia sehemu ambayo wewe utakosea, basi nitakusahihisha. Yeye ni shekhe wetu wa mkoa, lakini nimetoka kuzungumza msikiti mkuu wa Jumaa kwamba amewahi kuwa kaimu mufti mara nyingi. Hakufanya hivyo ila kwa sababu aliaminiwa na shekhe wetu. Tunaheshimu hayo na sisi tunarejea kwake. Ndugu zangu Waislamu, ni kweli nilikuwa Komoro, ni kweli nimemzuru Habib Saleh ambaye alikuwa ni imamu wa msikiti katika msikiti wa Maka, msikiti mkuu wa Maka, haram ya Maka kwa muda wa miaka 27. Lakini pia nikapita katika kaburi la Habib Umar bin Sumeit, mwanachuoni mkubwa na sharifu, lakini kayafanya makubwa si Afrika Mashariki na Kati, katika ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu amrehemu. Nikuombeni na nyinyi, Mwenyezi Mungu akikujalieni kutembelea Komoro, basi mtembelee katika maeneo hayo. Moja katika jambo ambalo nilipata bahati, nimekwenda Komoro katika msikiti ambao ulijengwa na viumbe wa ajabu, viumbe wasioonekana. Sallu ala Rasulillah. Yani tangu foundation mpaka kufikia hatua ya lenta, mimi na wewe na mwingine hawezi kusema kwamba umejengwa na majini au umejengwa na malaika. Historia yake ni hivi: mashekhe watatu walikwenda katika eneo hilo wakakusudia kujenga msikiti. Asubuhi wakakuta foundation iko tayari na zimejengwa kozi kadhaa. Swala ala Rasulillah. Wao wakaendeleza pale walipokuta zile kozi za ujenzi. Kulipokucha asubuhi, wakuta sehemu waliojenga wao imebomolewa, tofali zile zimewekwa pembeni, pamejengwa upya. Swala ala Rasulillah. Wakaendeleza tena, wakakuta siku ya pili imebomolewa mpaka ifikia mahala sasa kusema sasa tuache, wakaacha, pakajengwa mpaka ikafikia kwenye hatua ya lenta. Mmoja katika wanawachuoni wakubwa alitembelea katika msikiti huo. Alipotoka akaenda Unguja, akaazimia kupeleka sadaka ya mafuta ya taa. Akaweka mafuta ya taa kwenye pipa, kisha akalitumbukiza baharini. Aliyelisafirisha mpaka kufika pale msikitini, Allahu wa rasuluhu a'lam, pipa lile mimi nimeliona. Sijui mnanielewa?
Naam.
Lakini moja katika muujiza wa msikiti, katika msikiti ule, omba dua yoyote katika dua za kheri, Mwenyezi Mungu atakupa. Na Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipitisha sehemu hizo, lakini la kushukuru zaidi ni pale nilipokwenda kumzuru shekhe wa shekhe wetu. Na unapomzuru mtukufu akiwa amekufa ni sawasawa umemzuru akiwa hai, hilo halina mashaka. Ndugu zangu, tuko katika hafla, tena hafla tukufu, hafla ya jambo la harusi, hafla ambayo imeunganisha pande nne. Ni jambo kubwa sana. Nikisema pande nne, maana yake bwana harusi ana upande wa ubabani na umamani, sawa sio sawa? Na bi harusi naye ana pande mbili, ubabani na umamani, sawa sio sawa? Kwa hizi pande nne zote zimekusanywa na watu wawili. Jambo hili ni kubwa kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kifupi sana, linataka kulindwa, linahitaji kuchungwa, linahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana. Pamoja na nguzo zote na fardhi zote kukamilika, lakini ili mtu aweze kuishi vizuri na mke wake na ili aweze kuishi vizuri mtu na mume wake, anatakiwa awe mvumilivu. Ukikosekana uvumilivu, hakuna maisha katika ndoa. Mara nyingi nimekuwa nikitoa mfano huu katika maneno haya nikiyazungumza kwa ajili tu ya kuwaweka watu sawa, waelewe faida ya uvumilivu. Mtu ukiwa mvumilivu hutakuwa mwepesi wa kutoa maamuzi. Swalla ala Rasulillah. Na kama hutakuwa mwepesi wa kutoa maamuzi, maana yake maamuzi utakayoyatoa yatakuwa na faida, yatakuwa na msingi zaidi, na yatakuwa ni maamuzi ambayo yametoka ndani ya moyo wako na yatakuwa ni ya uhakika zaidi. Huwa natoa mfano huu. Bwana mmoja alioa binti mdogo, sio mdogo kwa maana ya hawezi kuendesha mji, ni mdogo kwa maana ya umri wake. Na huyo binti alikuwa bado anacheza ile michezo ya kitoto ile, tayari bado. Swala ala Rasulillah. Bwana huyo alikuwa mfanyabiashara ama alikuwa mtawala? Sasa sijui utasema shaka rawi, utakavyolichukulia ndio hivyo hivyo, lakini chukulia lile ambalo unataka kulizungumza. Siku moja akifanya stock taking, mahesabu ya mali zake, akachukua muda mrefu sana mpaka saa 8 za usiku. Lakini ilipofikia kwenye muda wa saa 4, yule binti akajitambua kwamba yeye ni mke wa mtu, akamwambia mfanyakazi, nenda katandike kitanda. Mfanyakazi yule alikuwa wa kiume. Swalieni Mtume Muhammad. Mfanyakazi yule wa kiume akatii amri ya bibi yake, yani tajiri yake wa kike. Alipomaliza kutandika kitanda, akakishikashika, akakiona kinanesa, akajitupa kitandani, akapitiwa usingizi. Swalieni Mtume Muhammad. Bibie ilipofikia saa 6 akaingia chumbani kwenda kulala, akadhani mumewe kalala bila kuangalia, akajitupa kitandani, akapitiwa usingizi. Kila mmoja kitandani kafika na lake. Ungekuwa wewe ungefanya nini? Swalie Mtume, swalie Mtume Muhammad. Mwenye mke, mwenye nyumba, mwenye chumba, mwenye kitanda, saa 8 usiku anamaliza mahesabu, kachoka, anaingia chumbani kwake, anakuta watu wawili wamelala, mke wake na mwanamume mwingine katika kitanda chake kwenye chumba chake. Uvumilivu, subira, kutokuchukua maamuzi ya haraka.
Maana yake siku hizi bana, kuna vitu vidogo sana ambavyo mtu anaweza akavikaa akavizungumza na mkewe, anapeleka kwa kadhi. Sisemi msipeleke kwa kadhi, lakini kuna baadhi ya mambo mengine mnatakiwa mjadiliane wenyewe mpaka yashindikane. Kitu kidogo tu mtu anaomba talaka. Ni hadithi ndefu, lakini kifupi zaidi, walichokifanya kila mmoja alitenganishwa, akapelekwa sehemu yake, akahojiwa na akaeleza kilichomfikisha juu ya kile kitanda. Mfanyakazi ilithibitika kwamba ameenda kwa sababu ya kuona kitanda kilivyo, lakini mke wa mtu naye alionekana amelala pale kwa sababu alijua mumewe katangulia na akahofu kumwamsha. Sallu ala rasulillah. Kwa kilichofanyika hapa ni uvumilivu. Ndugu zangu, ninakuhusieni, vumilianeni katika ndoa zenu na msichukue maamuzi ya haraka, msije Mkajuta:Sheikh Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya nasaha.